Bana, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea sasa hivi kwenye muziki, lakini kubwa la msingi ambalo nitakwambia ni kwamba muziki wa singeli sasa hivi ndio una take over. Yani kama kwa namna moja ama nyingine uliwahi kuchukulia poa singeli, basi omba radhi, kwa sababu kwa sasa hivi ndio wana take over. Yani ukizungumzia muziki Bongo Fleva yetu, basi kwa sasa hivi masikio yetu tumeyatupa sana kwenye muziki wa singeli, and of course jina Paten huwezi kuwa hujalisikia wiki mbili hizi au wiki moja, kama wiki moja iliyopita. So katika kumtafuta tafuta Paten, nimeambiwa ana show yuko mkoani, ila akirudi tutapiga naye story, lakini nikakutana na brother yake ambaye mara kadhaa amekuwa akimtaja kwenye interviews. Kama umesikia interviews za Paten, anasema kipindi ambacho walikuwa wako na Sergeant, kuna namna walikuwa wanamtenga, kuna namna alikuwa low, wanampa nguo yule, wanaenda location, lakini yeye hapewi chochote, ila alokuwa anamkimbilia ni brother yake anaitwa Badiloso. Nafikiri utakuwa umesikia mara kadhaa kwenye interview mbili tatu hivi akimtaja Badiloso kama brother ambaye alikuwa mshauri wake, anamsimamia kwenye vitu fulani fulani, anamzingatia kwenye mambo ya mavazi, pesa and all that. So ni kama si mbaya kama tukipiga story na Badiloso, ili mradi final tutakuja kupiga na Paten mwenyewe atanipa kile ambacho nataka nyinyi mkisikie. Karibu sana. Hii ni E-Talk ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry, of course, mimi Binto Jerry bana. Niko na Silent Ocean pamoja na Jesus Sound, and of course we have Badiloso.
Yeah.
Face your mic, my brother. You good?
Yeah, I'm good. Yes, I'm good.
Kama kawa?
Kama kawa.
You look fine yourself. Ice ice.
Oh, thank you. Unajua kawaida international ndo maana.
Vieni vingi sana. Bei nyingi hizo.
Yeah.
Karibu sana bana.
Asante sana.
Kwa mtu anayekuona mara ya kwanza anasikia Badiloso, ashakusikia kwenye interviews za Paten.
Yeah, okay.
Unatamani huyu mtu ujitambulishaje kwake?
Natamani nijitambulishe kama mimi ni manager wa New Generation ya Singeli inayofanya vizuri kwa sasa hivi.
Okay.
Asilimia kubwa wametoka katika mikono yangu.
Okay.
Yeah.
Na kwa haraka haraka wasanii ambao unawakumbuka wamepita kwenye mikono yako?
Wengi, ukimzungumzia kama Paten, unanielewa, kuna Sergeant nilikutana naye katika hicho kipindi pia. Kuna Rush Talent, Singeli Minuno, kuna Malo Mtaani, kuna KP hizo pia anafanya vizuri. Nadhani ujio wake wa daa umetokea kwenye mikono yangu mimi. Hata hiyo project ambayo wamefanya na Jinako na Juki ni mimi pia ilitokea kwangu pia.
Jinako. Okay.
So far KP hizo anasimamiwa na manager mwenzangu
K Pizzo ndo uchangamka inaitwa
wanaume bado changamka kidogo kwa heshima.
kwa heshima. Sema kwa heshima.
Kwa heshima.
Okay.
Yeah.
So ni hao ambao ni hawa generation ambayo inakuja.
Yeah, na generation hiyo yeah, na kuna wengine wapo chini. So far KP hizo yuko na meneja mwenzangu anaitwa Meneja Isa, lakini nazungumzia kwa namna gani ambavyo nimeweza kutouch pia.
Umeparticipate.
Yes.
Okay.
Yeah.
Wa moto huwataji.
Wa moto, hiyo ni project yangu kabisa. Yaani hao siwezi kuwa sawa, ilikuwa tu mbele nikutajie wa moto, ningekutajia pia ya wengine, kuna Kidawizo, kuna Kani Shetani, kuna King Star.
Okay. Okay. Okay, usinitajie mashetani.
Yeah. Yeah.
Sasa Badiloso ni mmoja kati ya managers ambao umewashika mkono wasanii wengi.
Yeah. Yeah. Of course.
Lakini pia unatajwa na Paten kama brother ambaye wakati wamemkataa wale wengine hawajaamini kama anaweza kuwafikisha sehemu fulani, wewe ndio ulimshika mkono.
Yeah. Yeah.
Nipe kisa kidogo cha Paten na Sergeant. To be honest, mimi naonaga nyinyi, wewe na D Square sijui D2 ndo mna matatizo labda.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa wale watoto mbona ni wadogo sana?
Ni kweli wala watoto hawana matatizo kabisa. Mimi naweza kukuambia kwamba kwanza wana love sana. Nikirudi back kwenye story kidogo. Okay, mimi nilikuwa na shughuli fulani ambayo nilikuwa naifanya hapa Dar es Salaam. Hiyo shughuli ilikuwa inahusisha show, mtandao wa simu, lakini kulikuwa kuna shows.
Mtandao wa simu.
Sasa mimi niliplan kuwepo na wasanii ambao sio wakubwa lakini wana uwezo. Unaelewa? Kwa hiyo nikachukua wasanii ambao nipo nao kwenye kituo changu cha UBT. Mimi nilikuwa kiongozi katika kituo cha UBT ambacho kinakuza na kuendeleza vipaji, kiko chini ya Kandolo Baba, lakini mimi ndo msimamizi na ndo kiongozi. Kwa hiyo nikachukua watoto ambao nipo nao pale. Sasa pale nilikuwa na kina Rush na wasanii wengine wengine. Sasa kipindi tunafanya hizo show na huo mtandao wa simu, Rush akaniambia, meneja, kuna msanii mmoja mkali sana anaitwa Sergeant. Akamwambia Sergeant, nikikuletea huyu ataua.
Nikamwambia okay basi mlete.
Yeye alianza na PATEN na Sergeant. Maana aliniambia alianza na PATEN.
No, mimi hapa katika kuletewa nilianza kuletewa Sergeant.
Mm. Mm. Okay.
Yeah. Kwa hivyo Sergeant akaja, nikamsikiliza, nikamuelewa. Nikawa natembea naye kwenye ule mtandao na anafanya shows anaua.
Mm.
Sasa ikafika siku moja tukawa tunaelekea maeneo ya Kimara.
Mhm.
Rasho Talent akaja akaniambia, manager, huku sasa tunapokwenda kuna dogo mmoja tena mkali sana anaitwa Pat.
Mhm. He got some love, man.
Ana love sana Rush Talent.
Mhm.
Anaitwa PATEN. Noma huyo. Nikamwambia noma, basi huyo utamwambia aje ofisini. Akasema no, tumuite leo kwa sababu huku ndo kwao, na afu huyo anakuepugu tu nyumbani kwa sababu kwao dini dini, yani sio mtu wa kutoka toka.
Wa kutoka toka. Okay.
Ehe. Mimi nikamwambia bwana, yani kwa leo sasa hata ukimleta leo labda nionane naye tu, lakini hawezi kuimba.
Mm.
Akatokea dogo Sergeant akaniambia meneja, huyo kweli anajua huyo noma, hata mimi najuana naye huyo noma, ana ngoma yake
Mm. Sergeant anamtetea PATEN sasa.
Sergeant ananiambia ana ngoma yake inaitwa Afande. Kwa hiyo ile afana na Zuchu.
Ndo hii ambayo amefanya na Zuchu. Okay.
Sasa hiyo Afande mimi for the first time ananiambia Sergeant.
Mm.
Ananiambia ngoma inaitwa Afande, ananiambia Afande nilegeze kamba. Sasa alivyoimba tu yeye, unajua kale ka sauti kake kadogodogo.
Mm, mm, mhm.
Kwa hiyo nikawa nasikia ile test kwa Sergeant. Nikasema ah, hii ngoma ni kali mbona.
Mm.
Kaniambia huyo huyo meneja huyo akuangushi. Ngoja tumuite. Kwa hiyo akatokea D Square akasema ya mkali. D Square ndo yeye simu yake ilikuwa na salio kwa wale watoto.
Mm, mhm.
D Square ndo alimpigia simu sasa PATEN.
Mhm. Hiyo ni mwanzoni kabisa.
Mwanzoni kabisa bwana aje.
Mhm.
Basi PATEN akaja. Alivyokuja, kiukweli to be honest, mimi nilivyomuona PATEN sikumwamini kama ana kitu anaweza kufanya kile.
Mm. Kutokana na muonekano wake.
Muonekano wake alikuja sijui kwa katoka kulala afu namna alivyo. Kwanza hajakaa, nilimuona kama hajakaa kisanii kwa sababu kanyoa low cut nini na vitu vingine.
Jamani ni mtoto, nataka akaaje nyumbani.
Mtoto ya mazingira ya dini dini sio Nikaona huyu afu macho yake naona kama muoga.
Mm.
Umeona? Nikamwambia wewe njoo hapa. Umeona akaja dogo, vipi sali? Poa poa brother, sauti yake kidogo kama bass bass. Nikamwambia wenzako wameniambia wewe unaimba, una uwezo nini nini. Kaka bwana uwezo.
Hiyo ni muda gani tunazungumzia?
Tunazungumzia mwaka jana mwezi wa 11.
Okay, sio mbali sana.
Yeah, sio mbali sana.
Mhm.
Nikamwambia okay. Sasa mimi nipo kazini.
Mm.
Umeona? Nipo kwenye ni supervisor wa mtandao na nafanya hii kazi.
Mm.
Hapa ni kazini. Mimi nilitaka uje kituoni kwangu nijihakikishie kwanza uwezo wako afu nitakuweka next.
Nijihakikishie kwanza.
Ila wameniambia wewe unaweza, wanalazimisha kwamba uimbe.
Una uwezo. Mm.
Je, nikikupa hiyo nafasi utaweza kufanya vizuri?
Mm.
Akaniambia bro, mimi siwezi nikakuangusha. Nikamwambia sasa sikia, nakupa dhamana ya maisha yangu na kazi yangu kwako. Ukipoteza hapa ujue umenipotezea. Kwa sababu mimi kuriski katika kazi hiyo inakuwa ni unprofessional.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mhm.
Na hao wenyewe kama unavyoona wananiita international, hata ile jina la international mimi nimelipata kwenye mtandao, kwenye huo mtandao, kwa sababu nilikuwa nafikisha wasanii on time, program zangu na kila kitu. Yes, basi akaniambia bro, wewe niaminie. Nikamwambia poa. Basi ikafika muda nikampa nafasi, nikamwambia ule bosi wangu wa mtandao, nikamwambia huyu hapa anaingia sasa hivi. Huku nimeshika mikono hivi, unaona hivi?
Kwamba akinizalisha hapa.
Nimeshika mikono hivi, nikasema da, Mungu nisaidie, huyu mtoto akiharibu hapa deal done. Basi kaenda pale bwana, Mungu sio Asumani. Dogo rafiki yangu alivyoshika mic yule PATEN, alianza na Afande.
Na aliimba hiyo Afande.
Ilikuwa ni balaa, yani unajua kule Kimara sasa wanamjua.
Wanaijua kwa hiyo.
Yani walikuwa wanatoka watu chini kwenye mabodaboda huko walikuwa wamepumzika, sio yani wanavyoisikia tu ile Afande, Pateni Pateni. Nikaona yani kijiji ambacho kinakuja yani kama watu wanakimbiza mwizi.
Hey.
Unanielewa?
Mm.
Watu wanakuja hivyo.
Yaani yeye ndo kaja na vibe kubwa zaidi.
Da, si yani ghafla ile mood yangu ile ya wasiwasi ikatoka, nikaanza kufly sana.
Mm.
Kikweli aliniwakilisha vizuri sana.
Bosi wako huyo wa mtandao alisema?
Alifurahi sana sana sana. Akaniambia huyu alikuwa wapi? Nikamwambia, ikabidi niongope pale. Nikamwambia huyu alikuwa mkoani. Akasema da, you are professional. Akawa ananiambia hivyo, you are professional kweli, ni international. Mtoto ana kipaji sana.
Mm.
Basi nikamwambia pale, kwa sababu nilikuwa sijamwajiri Pateni. Kwa hivyo sasa pale alivyomaliza nilimlipa kama ninavyowalipa wengine, japo sijamwajiri, na nikampa na hela nauli.
Mm. Mm.
Nikamwambia kesho uje ofisini. Naelewa.
Mm.
Akaja ofisini, nikakaa nikaongea naye, nikampa kidogo madini, theme ya kile kinachofanyika, ili sometimes awe ana attach na ile topic ya.
Wenzake. Okay.
Basi baada hapo nikawa natembea nao wote pamoja.
Okay.
Sasa nikafanya hivi, Kwa sababu Paten ni mdogo, Sergeant mdogo.
Mhm.
Ikifika sehemu ya mwisho kabisa, sehemu zangu za kuua, nikawa nawapandisha wawili. Wanaimba wawili, huu na ndo hapo sasa link yao ikawa hivyo ya.
Mm. Ndo hapo kombo yao ikaanza. Ah, okay.
Na mimi nikapenda wafanye kazi pamoja.
Mhm.
Basi tulivyomaliza nikamwambia Rashe, watoto mimi wana kitu nimewapenda.
Mhm.
Kwa hiyo natamani wafanye kazi kama timu, ila mimi nasafiri naenda mkoani.
Pamoja.
Nikirudi nitakuja na idea ya jina na nini tufanye.
Mm.
Kwa hiyo historia mimi sikupataga jina na nilimwambiaga tu Rush, nadhani ya kuambiaga wao.
Hamkuwahi kupata jina kwa hiyo.
Lakini kipindi niko huko kabla sijarudi, wao sasa ndo wakakutana huku Paten na Sergeant kwenye mazoezi, wakapata ile idea ya salio.
Mm. Wakafanya salio sasa. Ya salio. Okay.
Walipopata idea, so wanajua mimi nimesafiri, lakini mimi ndo nina kituo na kituo kina studio.
Mm. Mm.
Wakampigia Kandolo sababu mimi sipo.
Mm.
Kaambia Kandolo tuna idea 1 2 3 nataka tufanye. Kandolo akanipigia mimi sababu kituo sinacho mimi, kwa hiyo akanipigia bwana kuna watoto hivi na hivi, nikamwambia hao watoto wangu kama wana idea waruhusu waende, wa facilitate kila kitu, nikija mwenyewe nitajua nafanyaje.
Wewe si ndo unaendesha?
Nikampigia producer wangu, watoto wakaenda ndo wakafanya ile salio, wakanitumia, nikamwambia kali.
Mm.
Katengeneza cover wakanitumia, nikamwambia nzuri. Wakatoa kipindi mimi niko mkoani.
Mhm.
Narudi ndo kitu kimeenda vizuri.
Ndo wakawa wanaenda kufanya interviews pamoja.
Yes, interview pamoja, maisha yakaendelea.
Okay. Walikuwa na ngoma moja tu waliofanya pamoja.
Hiyo tu, hiyo tu.
Oh, yani ngoma moja na wakagombana.
Moja tu. Sasa baada ya hapo mimi sasa nikawa kama brother, kama kaka, lakini kama mshauri wa watoto.
Mhm. Mm. Lakini haukuwa manager.
Sikuwa manager sasa wa nilikuwa familia, yes.
Mm. Ulikuwa familia tu. Okay.
Ambapo wao walipokaa huko walimwambia Paten kwamba una mtu, akasema hatuna, wakaungana. Mimi nikaona kitu kizuri, sisi tunasupport muziki kama wameungana na mimi nilitaka hivyo, it's okay.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo tukawa tunaenda. Mimi sasa nikawa nawashauri. Kuna clip wakipiga naambia hizi chafu hazifai. Njoo na hapa simu yangu, sometimes wanashoot au nawapeleka mwenyewe location na washoot na wavarisha wote pamoja na wasimamia na washauri namna kuendesha muziki, kujibrand.
Mhm. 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 To cut the long story short, nini kilitokea mpaka Sergeant akawa anapendelewa na huyo mnayemwita D Square, alafu Paten anatengwa mpaka analalamika kwamba hana nguo location?
Square. Yeah.
Nakumbuka alisema wewe ndio ulimchukua ukamleta Sinza, akachukua nguo akaenda location.
Yeah. Yeah. Yeah.
What happened?
Nikamlipia pikipiki ya. Ilikuwa ni kwamba baada ya hivyo kule sasa alipokuwa anakaa, akaa kweli yule D Square, yeye ndo wa kwanza kabisa kuniletea malalamiko kama kaka.
Mm. Mm.
Ya bwana Paten anazingua, nikamwambia kwa nini? Anapokea simu za show, tumekubaliana tuwe pamoja. Lakini anafaa vitu mwenyewe. Anapokea simu za show, anaenda kufanya collab, aniambii, umeelewa bwana? Kuna vitu vingi vingi. Nikamwambia okay, it's okay. Nikamwita Paten, nikamwambia Paten, nimelalamikiwa na 1 2 3, kwa nini unafanya hivi hivi? Akanielewa na yeye akaniambia kwamba mimi kule wananinyanyasa sana. Oh, interviews
Mm. Maskini alitumia neno kunyanyaswa.
alisema hivyo kwamba interviews zinafanyika, mimi nawekwa pembeni, nikienda kwenye sehemu nyingine sipati nafasi.
So bad.
Umeona bwana, nikienda kufanya show nikiimba wananiambia mimi naimba sana, umeona, kuliko mwenzangu, umeona bwana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akaniambia pia kuna siku tulienda kufanya show, wenzangu akapewa 200,000, mimi nikapewa 40,000.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo malalamiko akawa mengi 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 mengi.
Mhm.
Sasa mimi nikawa nasuluhisha nasuluhisha, ikafika stage nikaona kabisa yanaenda sehemu mbaya.
Mm.
Sasa kwa sababu washapokelewa wawili na Watanzania wamewapenda, na mimi ni mtu ambaye kama brother lakini na manage muziki huu, sikutaka haya matatizo yaje juu kwenye industry.
Mhm. Mm. Mhm.
Watawachanganya mashabiki, washawapokea. Kwa hiyo cha kufanya maamuzi yangu ya busara, nikampigia D Square.
Mhm.
Nikamwambia D Square tuonane. Nikamfuata mimi Buguruni.
Mm.
Nikawasha gari yangu mpaka Buguruni, tukaenda pale tukakaa. Nikamwambia Die, hichi kinachoendelea wewe unanilalamikia na dogo analalamikia, lakini nao imekuwa too much, unaelewa?
Tuma.
Mnapoelekea patakuwa pabaya, mtaharibu hii game yenu. Wewe wazo lako nini katika hili? Umeona, akasema bwana bro, mimi kusema kweli Paten mimi nimemshinda, mimi naona tufanye kazi wenyewe. Nikamwambia okay, basi wewe baki na Sergeant, mimi namchukua Paten.
Mm.
Tutakachokifanya tutakuwa kama Marioo na Alikiba.
Mm.
Tukisikia una show wewe unaniambia mimi, mimi namleta Sergeant, tukipata hela tunagawana, mimi na deal, I mean, mimi namleta Paten, tukipata hela tunagawana.
Ndo Marioo na Alikiba wanavyofanya.
Ah no, sasa nitakuambia huko mbele kwa nini Marioo na Alikiba. Yaani tunagawana, maisha yanaenda hivyo. Mimi na deal na Paten, na deal na Sergeant. Ikitokea watu wamemiss ngoma nyingine, tunafanya kama Marioo na Alikiba.
Mm.
Sio kundi, lakini wanakutana, wanafanya kazi za pamoja, zinapokelewa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nitamleta.
Kwa nini unatolea mfano Marioo na Alikiba? Kwani
Nimetolea mfano kwamba yani kuwa mbalimbali haizuii wao kufanya kazi.
eh.
Au kutokuwa kundi haizuii kufanya kazi za pamoja.
Kwa nini sio Rayvanny na Diamond? Kwa nini okay, nimekuelewa, tuendelee.
Yeah. Basi ikawa hivyo kweli, tukakubaliana. Kwa bahati mbaya au nzuri, haijawahi kutokea show kipindi mimi niko na Paten ya pamoja, unaelewa? Ila zilitokea show za Paten peke yake kipindi mimi na manage Paten, unaelewa?
Kwa hiyo haukuwa brother tena, ulikuwa manager.
Hapo nikawa manager yake Paten baada ya kumtoa kule. So tukawa tunaendelea na mipango yetu mingine. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo imekuwa. Lakini sasa kipindi hicho ambacho na manage video ilikuwa haijashutiwa. Siku ndo akampigia simu kwamba bwana, video muda fulani unatakiwa utafute nguo. Unaelewa? Na baada ya muda kidogo Paten kanipa hiyo taarifa na D Square naye akanipigia, natakiwa mtafute dogo nguo. Unaelewa? Lakini sasa kwa nini analalamikiwa D Square swala la nguo wakati labda Paten alikuwa tayari yuko kwa Badi? Ilikuwa hivi, kuna show ambayo alikuwa shaifanya before Paten hajawa na mimi. Hiyo show ilikuwa ni 300,000. D Square alisema zile 300,000 watazingiza kwenye video, unanielewa?
Kwenye budget ya video.
Ambapo mimi nikaona, nikamwambia Paten ni kitu kizuri huu D Square anakifanya, anapambania ndoto yenu, hela yenu ya mziki inaingia kwenye mziki. Sasa shida ipokuja kwamba siku ya video, yani inaonekana sasa Paten nguo anatakiwa kutafuta mwenyewe, lakini nani Sergeant anatafutiwa na wakati tayari kuna hela pale ilikuwepo ya hiyo video na ndio inaonekana kama itafaa mambo yote.
We mara ya mwisho umeongea na Sergeant lini?
Sergeant, I mean Sergeant kwa sababu ana simu, sijajua kama sasa hivi, lakini D Square mara mwisho jana.
Na anazungumza nini D Square?
Mimi wale naongea nao tu kama brothers.
No. Sasa hivi hali ni mbaya kwa Sergeant mtandaoni. Kila mtu anamuona ni mbaya.
Mbaya sasa nilimshauri kwanza D Square. Nilimwambia Sergeant ana shida. Na ni kweli ipo hivyo, hata umemsikia hata Paten amewahi kuongea kwamba dogo ana shida. Nikamwambia sasa cha kufanya wewe unatakiwa umwache Sergeant azungumze mwenyewe, apambanie mziki wake, au awaambie Watanzania kwamba yeye sio muhusika, hata matatizo yote yanayotokea hakuwa anahusika. Kwa hiyo hayo matatizo ya kwako wewe au ya management yabaki kwa management, ila mkiattach kwa msanii ndo yanatokea hayo matatizo. Nafikiri aliutumia huo ushauri kwa sababu naona anafanya interview Sergeant anaongea mwenyewe, anazungumza vizuri, na hata mimi pia naongea leo kuhusiana na Sergeant. Wa Tanzania wanaomwangalia Sergeant wamsupport. Sergeant ni mtoto mdogo sana, lakini Sergeant ana love sana kuliko wao wanavyozani.
Mimi ndo navyosema kila siku kwamba watoto wale ni wadogo sana, hawawezi kuchukiana hivyo.
Ehe, wana upendo sana. Na hata huyo Paten amchukii Sergeant kabisa.
Anamchukia nani sasa?
Ehe, Paten ana ugomvi na management, ana ugomvi na Sergeant.
Okay.
Kwa hiyo wamsupport yule mtoto, hana shida aina yoyote, lakini pia wasimtukane, lakini pia umri wake mdogo, hii mizigo ambayo tunamwekea mingi, tunaweza tukampa depression.
Sana. Mbebeshea.
Lakini kwa niaba ya mziki, mimi na support new generation inafanya vizuri. Kwa hiyo hapa naongea kama mtu ambaye anasupport huu mziki. Tumsupport dogo ili tuendeleze hii generation ifanye vizuri, yeah.
Vipaji vizidi kukua.
Tuachane na mambo mengine. D Square mimi siwezi nikamwongelea, ile ni management. Lawama zao nini na nini, mambo yao mimi hayanihusu, lakini kama Watanzania wanataka kumwataki, wamuataki D Square, asimuataki.
Na management yake, sio mtoto yule Sergeant.
Management, sio msanii yule, wamwache. Yeah, yule wamwache.
Sergeant kwa kweli mi pia inaniumiza sana.
Yeah. Mimi nilikuwa hata nina wazo, kuna siku nataka nimwambie D Square nipe, nataka nimwambie nipe udogo niende naye kwenye interview, kwa sababu mimi nilikuwa the brother na wenyewe wanajua sina tatizo nao. Nataka niende naye hata nikamwombe msamaha, waelezee watu wajue, wasimuataki sana. Paten hana shida yoyote. Alafu Paten ana roho nzuri sana, kitu ambacho watu wengi hawajui. Ana roho nzuri sana kwa wale watoto, na kuna time alikuwa anaumia sana hata yeye mwenyewe.
Mimi nakwambia watoto wadogo hata ukimwambia usiende kucheza kwa fulani, hawezi kuacha. Kama waisha bond hivi, hawezi kuacha.
Yes.
Ndio kinachotokea kwa Paten na Sergeant.
Yeah.
Ila sasa nyinyi watu mlo nyuma yao sasa ndo mnasababisha, mkiwajaza maneno ndo wanaanza hivi hivi.
Yeah, yeah. Yeah, yes. Kama unaweza kumuona kama kuna interview fulani umeona Sergeant naye akaanza kuongea sijui nani mbishi, yani unakuta kwamba kuna vitu anajazwa jazo mpaka sasa anajikuta anaanza kuongea vibaya, lakini yeye hana ubaya.
You know. Yeah, sasa sio sawa.
Yeah.
Sio sawa. By the way, niambie ilivyokuwa.
Mm.
Paten alikuwa mwenyewe and hizi ni baraka za Mungu.
Yeah.
Zuchu kasikia ngoma kaipenda, kamuita kufanya naye.
Yes. Mm. Mm.
Ilikuwaje? Wewe ndo ulikuwa kipindi hicho kama brother kwake, si ndio?
Yeah.
Ilikuwaje anakuja kukuambia kwamba Zuchu kaitaka ngoma, hiyo moment ya kwenda studio na nini, mlienda wote au ilikuwaje?
Mm. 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 Kuna kitu kidogo kilimchanganya, unanielewa? Na mimi sikumind kwa sababu tulikuwa tayari, sikuwa brother hapo, nilikuwa manager yake. Nilikuwa na mipango, tushafanya photoshoot, tumesha record, au sio? Tunahitaji kurelease ngoma.
Sasa yeye akawa yuko nyumbani Kimara.
Mm.
Siku nikampigia simu, njoo tufanye photo shoot tutoe ngoma. Kuna wimbo ambao ulikuwa ndani ya album ya Ladha za Dar za wasanii wa ambao nilikuwa nafanya nao wote kwenye mtandao, wako UBT.
Mm. Sawa sawa.
Basi akaniambia bwana kuja bro, nimetoka na mama kuna sehemu tumeenda. Nikamwambia poa, ambao alikaa kama one week. Sasa kipindi ameenda huko, kumbe alikuwa studio huko, aliimbaga kile kipande chake. Alikuwa nacho tu kwenye simu.
Mm.
Alipokuwa huko na mamake akakipost.
Mm.
Unaelewa? Kikaenda kipindi yeye yupo huko. Kwa hiyo sasa ule upepo ukaanza kuenda kipindi yeye yuko huko. Kwa hiyo baadaye akatoka akarudi huku mjini akiwa tayari na ule upepo, lakini karudi akiwa tayari ana simu nyingi. Sio nani?
Kilicho trend sio kile alichoenda kufanya interview radio ya taifa, ili TV ya taifa.
Yule kilicho trend ilikuwa ni kipande alichoimba kwamba
Au ndo kilifanya aitwe interview? Okay.
ndio ifanya aitwe ya. Kwa hiyo hivyo yule sasa akawa anampiga nakuja, nikaona atatulia atakuja yeye. Baadaye ikawa Z baadaye nikamwona tu kwenye interview.
Mm.
Unafanya interview huku mara afanya huku mara zimchanganya.
Au simsim zilimchanganya. Mhm.
Baadaye tena ndo nikasikia mara yeye kwa Zuchu. Unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo hapo nikawa mimi sijahusika chochote kwenye hilo.
Mhm.
Baadaye nikaona hivyo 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 mpaka mambo alivyokuja kulipuka ndo yeye mwenyewe alikuja.
Mm.
Ndio maana nasema sija mind.
Alivyokufuata alisemaje?
Alinifuata, alikuja akasema bwana bro, unajua ya mimi sikuwa na nia mbaya kwa sababu mimi nilikuwa naumia naona wenzangu upande wa pili wanaenda, mimi kama nilikuwa nimestaki, kwa hiyo nilikuwa namna najipambania, lakini sikuwa na nia yote mbaya. Maisha yanaendelea hivi, kwa hiyo mimi nilikuwa naomba blessing zako, maisha yaendelee.
Mm.
Nikasema ana adabu sana kwa sababu hapo still anashika hela, ana watu wengi, lakini amekumbuka kurudi nyuma.
Mtoto fulani adabu ni nyingi. Mm. Mm.
Unajua sio kitu cha kawaida.
Siasa.
Nikambrace kwa moyo mkubwa kabisa na mkunjufu sana, na niko naye peace mpaka sasa hivi.
Mm. Mhm. Mhm.
Yeah, na nambless na naomba Mungu hata kama kuna watu wengine na wengine na wengine wamsaidie aende mbele.
Mm. Oh yeah.
Ana talent kubwa.
Kitu kikubwa cha kumkumbusha PATEN katika kipindi hiki ambacho ana upepo mkubwa sana.
Yeah, kwanza akumbuke upepo hauwagi maisha yote, sio wa kudumu, unanielewa?
Mm. Mm.
Kwa katika kipindi hicha akumbuke kufanya mambo yake ya msingi, akumbuke pia kuheshimu watu, akumbuke pia kuweka misingi ya consistency ya mziki wake.
Mm. Mhm.
Kwa sababu kuna leo na kesho.
Kesho.
Na nafikiri kwa akili yake ipo sawa tu, kwa sababu mimi hapa kuna mpaka sasa hivi kuna vitu na play kwa upande wake, naona pia yuko sawa.
Mm. Mhm.
Yes.
Na mahusiano yenu sasa hivi yako kwa upande gani?
Makubwa kushinda
Kama management, kama brother, kama ni?
yapo makubwa kama brother, lakini kama ndugu wa karibu na mshauri, lakini kuna wakati pia na play kama management, kwa sababu yeye anachokitaka alichoniambia, bro, mimi sina management, lakini watu wengi wananifuata, kwa hiyo nahitaji kutuliza akili ili hata kama nitasign saini na mtu ambaye anaeleweka.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ndio maana sizungumzi kwenye interview zangu kwamba nina management au na manager, maana yake wengine wanaweza asije kunifuata.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo hata kama bro unanisaidia tunafanya tufanye, lakini usijisikie vibaya nitakaposema labda sina manager. Na wakati watu wanaona wewe ndo una play, unapokea simu za show, una nini, unanivalisha, ana heshima sana sana.
Mm. Ah, hapo sawa. Kumbe ana busara hivyo. Mtoto mdogo ana busara nyingi hivyo.
Na yani ana heshima na ana akili.
Au ni malezi eh?
Malezi kwao unajua ni dini sana malezi.
Mm.
Na mama yake, nazungumza na mama yake sana na anasaidia.
Unazungumza na wazazi wake? Mm. Mm.
Yaani sijui niwaambie nini. Yaani mimi kuna baadhi ya pesa za PATEN nazihifadhi.
Mm. Mhm.
Yaani nitumia pia kama kaka ambaye naweza kufanya maisha yake akaenda.
Mm.
Kuna wakati ananipigia simu ananiambia, bro, kuna nini mdogo wangu hii anadaiwa ada, naomba mtumie kiasi fulani.
Mtumie mama.
Mtumie mama kiasi fulani. Unaona atuma.
Ah.
Kwa hiyo kama juzi hapa nimemtumia mama yake 700,000. Unanielewa?
Mm.
Kuna siku nyingine aliniambia nimtumie ya mtoto ada.
Mm.
Nilituma kama 400,000.
Mm.
Lakini ni pesa zake ambazo zipo, sio nasaidia mimi.
Ni pesa zake mwenyewe, sio kwamba unasaidia wewe. That's nice, man.
Yeah, anaheshima.